Kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Piga makofi. Naomba upate nafasi ya kuketi.
I beseech you to have your seat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nataka tushiriki neno la Bwana kwa muda mfupi tunaposubiri mtumishi wa Mungu.
We want to share a little bit of the word of God as we wait man of God.
Na kichwa cha somo, hekima ya wakati wa mwisho,
And the headline is the wisdom of the end of the time.
hekima ya nyakati za mwisho.
Wisdom of end time.
Unaposoma kitabu cha Timotheo wa pili
As you read the Second Timothy
mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza,
chapter 3 from the beginning,
Paulo mtumishi wa Mungu
Paul the servant of God
alimwandikia Timotheo nyaraka
wrote to Timothy,
akimshauri kwamba sio nyakati za kawaida,
advising him that it's not a normal days,
ni nyakati za hatari, zimejawa na mambo mengi, mengine yanatendeka kupita mawazo ya mwanadamu.
it's a danger time, full of many things. Others are happening beyond our thinking.
Paulo alikuwa na mshauri Timotheo
Paul was advising Timothy
kwamba ajihadhari, maana adui yu mbioni
that to be keen, because the enemy is in hurry to capture.
kuteka dunia. Sikia kanisa la Bwana, asubuhi ya leo nina habari juu yako.
Listen, Church of God. This morning, I have good news about you.
Mungu akupe hekima itakayokusaidia nyakati hizi za hatari, nyakati za mwisho za hatari.
May God give you the wisdom that will help you at this time of danger, the end time of danger.
Ikiwa utaenenda kwa hiyo hekima, utaibuka kuwa mshindi.
If we go within that wisdom, you will be victorious.
Soma nami la andiko, yeyote ambaye amepata katika toleo la Kiswahili.
Bring with me that whoever.
Kitabu ni cha Timotheo wa pili mlango wa 3 kuanzia penyewe. Biblia inasema, lakini yakupasa ufahamu jambo hili kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kumkufuru Mungu, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio watakatifu, wasio na upendo, wasiopenda kupatanishwa, wasingiziaji, wasiozuia tamaa zao, wakatili, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, waliojaa majivuno, wapendao anasa zaidi kuliko kumpenda Mungu, wakiwa na mfano wa utauwa kwa nje, lakini wakizikana nguvu za Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anamwambia Timotheo, lakini fahamu neno hili
Paul is talking to Timothy that understand this one.
ya kuwa katika siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari,
In end times, it's coming to be very dangerous time.
hatari kwa kanisa la Mungu.
Dangerous in the church of God.
Hizi nyakati za hatari
The terrible times.
ni hatari sana kwa kanisa la Mungu,
Very terrible in the church of God.
maana kanisa la Mungu ndiyo tishio kubwa kwa ufalme wa shetani.
Because church of God is very dangerous in the life of the Satan.
Sasa shetani atatumia njia zote ili kusababisha kanisa la Mungu lichoke,
Satan will use every way to make the church of God to be weary,
upendo upoe, imani ipoe.
love to go down, that faith to go down.
Sikia Ni nyakati za hatari, watu wanasalitiana,
It's a terrible end time. People are backbiting each other.
watu wanauana kiroho na kimwili,
People are killing each other spiritually and physically.
wengi wanadanganya, watu wanategeana mitego, hata kanisani wanategeana mitego.
Others are liars. Some are putting some snares to others. Even in the church,
Hawataki kuona mwingine akiinuliwa, hawataki kuona familia ikiendelea.
they don't want to see others They don't want to see other families go.
Sikia kanisa la Bwana, ni nyakati za hatari.
Listen, Church of God. It's a terrible days.
Rafiki yako wa karibu anaweza kukusaliti,
Your friend can go against you.
isiwe ni kitu kigeni kwako.
Let it not be new to you.
Mwanabiashara mwenzako anaweza kukusaliti, mtumishi mwenzako anaweza kukusaliti, dada yako, ndugu yako anaweza kukusaliti.
Your fellow business person can go against you. Fellow servant can go against you. Your brother, your sister can go against you.
Ninaomba asubuhi ya leo, fahamu jambo hili, wacha Yesu Kristo abaki kuwa dada yako, awe ndugu yako, awe mzazi wako, maana hata kusaliti.
I pray this morning, understand this matter. Let Jesus Christ be your brother, your parent, because he will not go against your wish.
Ni nyakati za mwisho.
It's a terrible time.
Sasa ni hekima gani hii ambaye tunahitaji kwa nyakati kama hizi?
What kind of a wisdom that we require in such a time?
Yesu akaambia wanafunzi wake, ninawatuma duniani, enendeni duniani mkalihubiri Injili, lakini nawatuma katikati ya umbwa mwitu.
Jesus told the disciples, I'm sending to the world. Go to the world to preach the gospel. But I'm sending you inside the walls.
Ninawatuma katikati ya umbwa mwitu.
I'm sending you in the midst of the walls.
Akawaambia, kuweni wenye hekima kama watoto wa nyoka na kuweni wapole kama hua.
And he told them, be wise as the children of the snake, and be humble as the dove.
Halo,
Hello.
unaweza kuweka tumaini lako kwa mwombezi mwenzako
You can put your all thinking to your fellow intercessor
na kushtua kubadilike.
and make you to change.
Unaweza weka tumaini kwa rafiki yako
You can put on faith to your friend.
na baadaye abadilika kunyang'anya mpaka na ndoa.
And afterward changes until he smashes.
Unaweza weka tumaini kwa mwanabiashara mwenzako, nia yake ni kukuangusha kibiashara.
You can put your faith to that business. And the aim is to bring you down in business.
Ninaomba Mungu akupe hekima.
I pray to God to give you wisdom.
Yesu akaambia wanafunzi wake, ninawatuma duniani, lakini kule duniani mtakuwa katikati ya umbwa mwitu.
Jesus told his disciples, I'm sending you to the world, but in that universe, you will be in the midst of the wolves.
Umbwa mwitu ni nani?
Who are the wolves?
Ni wale ambao kwa nje wanavaa takatifu, lakini kwa ndani ni umbwa mwitu, wana mapembe.
Are those that they dress righteous outside, but inside they are wolves.
Kwa ndani wanatoa maneno ya sumu, kwa ndani wanapanga kukuangamiza.
That speak poisonous words. They want to destroy you.
Hao ndio umbwa mwitu.
Those are the wolves.
Utawajua kwa njia gani?
How will you know them?
Omba Mungu akufungue macho ya rohoni.
Pray unto God to open your spiritual eyes.
Hekima.
Wisdom.
Nyakati za mwisho ni nyakati za hatari.
Terrible times, very dangerous times.
Paulo anamwambia Timotheo, watu watasalitiana, upendo utakwisha,
Paul tells Timothy that people will go against each other. The love will diminish.
watu watajipenda wenyewe.
People, they will love themselves.
Tuko katikati yao.
We are in the midst.
Hatuna dunia ambayo Mungu ametupa sisi pekee yetu walio peke yake.
We don't have another world that God has given us only.
Dunia ni moja, tunaishi nao, na Yesu anajua tuko katikati yao.
We have only one universe. We live with them. And we are inside of them.
Anasema tuenende kwa hekima kama watoto wa nyoka.
He's saying that we should go in wisdom like children of the snake.
Soma nami andiko hili,
Read with me this verse.
Mathayo 16
Matthew 16.
mstari wa 16 na 17. Mathayo 10, sorry, Mathayo 10 mstari wa 16 na 17.
Matthew 10, 16 to 17.
Mathayo 10 mstari wa 16, Biblia inasema, tazama, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo muwe werevu kama nyoka na wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, Kwa maana watawapeleka katika mabaraza yao na kuwapiga kwenye masinagogi yao.
Ehe. Endelea.
Mstari wa 18, nanyi mtaburutwa mbele ya watawala na wafalme kwa ajili yangu, ili kuwa ushuhuda kwao na kwa watu wa mataifa. Lakini watakapowapeleka humo, msisumbuke kufikiria mtakalosema, kwa maana mtapewa la kusema wakati huo.
Amen. I'm sending you out like sheep among wolves. Be as shrewd snake and as innocent as doves. You will be handed over to the local council and be flogged in the synagogues. On my account, you will be brought before governors and kings as witnesses to them and to the Gentiles. But, amen.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama mimi nawatuma
Watch over, I'm sending you as sheep
kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
in between the wolves.
Basi iweni na hekima kama nyoka na wapole kama njiwa.
So be wise as doves and innocent as doves.
Yesu alimaanisha nini?
What did Jesus mean?
Yesu aliposema tuwe werevu kama nyoka, alifundisha waumini wawe wenye hekima,
When he said that let us be wise as he told the believers to be wise,
wawe na tahadhari,
be keen, to be wise, to be keen,
wawe wenye hekima, wawe na tahadhari na wawe na macho ya rohoni, waweze kufahamu kinachoendelea.
and to have the spiritual to understand what's going on.
Hekima.
Wisdom.
Watu wenye hekima kama nyoka
People with wisdom as snakes.
wanapoenda mahali kuna machafuko,
When they go a place that is being they humble.
wananyenyekea na wanaomba Mungu awaongoze,
And they pray unto God to lead them.
wanaomba Mungu awape neno la kusema,
They beseech God to give them the word to say.
wanaomba Mungu afungue macho ya roho ajue nani ni nani.
They pray to God to open the spiritual eyes to know who is who.
Hekima.
Wisdom.
Shetani anaweza tuma rafiki,
Satan can send a friend.
na usipoenda katika roho, huyo rafiki ametumwa na nia ya kukumaliza.
And if you don't go spiritually, that friend has sent the reason to bring you down.
Halo.
Hello?
Asubuhi ya leo nataka ufahamu tunaishi nyakati za mwisho na ni hatari.
This morning, I want you to know we are living in an end times and dangerous.
Watu watakusaliti.
People will go against you.
Usiweke tumaini lako kwa mwanadamu.
Don't put your faith to human being.
Rafiki wako wa karibu anaweza tumika kukumaliza.
A nearby friend can be used to finish you.
Isikushushe moyo.
Don't be discouraged.
Rafiki akikupinduka, isikushushe moyo.
When your friend goes against you, don't be discouraged.
Jua kwamba kuna Yesu rafiki mwema.
Did you know that is Jesus, a true friend?
Kuna rafiki mwema, Yesu Kristo.
We have a true friend, Jesus Christ.
Anasema hawezi kukupungukia.
He said he cannot forsake you.
Anasema ni Mungu wa wanadamu wenye mwili, yuko pamoja nao.
He said God is God of men. He is together with you.
Omba leo Mungu akufungue macho ya roho.
Pray today God to open spiritual eyes.
Watu kanisani wamenaswa kwa sababu ya upofu wa kiroho.
People in the church have been trapped because of blindness in spiritual eyes.
Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Watu wengi wamenaswa kwa sababu ya upofu wa kiroho.
Many of them have been trapped because of the blindness in spiritual eyes.
Dunia hii imejawa uovu na lazima tuishi kwa hiyo dunia.
This world is full of evil, and we must live that out.
Tutashindaje uovu wa dunia?
How will we overcome such evil?
Tutashindaje udanganyifu wa dunia?
How will we overcome that evil?
Tutashindaje mashambulizi ya kiroho?
How will we overcome those
Tutashindaje mafunzo ya walimu wa uongo, manabii wa uongo?
How will we overcome those false prophets?
Cha kushangaza, dunia leo inataka watu wahubirie Kusikia.
Nowadays, people want to be preached the preaching that they see.
Naomba Mungu akupe hekima rohoni.
I'm praying to God to give you wisdom.
Unapoomba Mungu mwambie Bwana, nipe hekima mbinguni na unifungue macho ya rohoni.
As you pray unto God, tell God to give you the and open for me the spiritual eyes.
Maana watu wengi wamepotea kwa sababu hawajui waendako, hawajui rafiki wa karibu ni nani, hawajui kule wanakoishi ni kupi, hawajui wanapofanya kazi kunakaa kivipi kiroho.
Because many people have got lost. Because they don't know where they are going. They don't know the near friend who is. They don't know where they don't know where they are working, which kind of spirit is there.
Omba Mungu leo akufungue macho ya rohoni, ujue yale ya kuombea.
Pray to God to know what to pray for.
Yesu alimaanisha nini aliposema tuenende kama tuwe werevu kama watoto wa nyoka?
What did Jesus meant? That we should be wise like snake, children of number one.
Number one, hekima ya nyoka
The wisdom of the snake.
inatusaidia kutambua udanganyifu wa nyakati za mwisho.
It helps us to know the lies of the end time.
Hekima hiyo inatusaidia kutambua udanganyifu wa siku za mwisho.
That wisdom helps us to acknowledge the lying of the end time.
Hebu soma Mathayo 24 anzia mstari wa 10.
Matthew 24, verse 10.
10 and 11. 10, 11, 12. Soma. Kuna kitu Yesu alizungumza nyakati kama hizi.
The Bible says, at that time many will turn away from the faith and will betray and hate each other. And many false prophets will appear, deceive many people.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 10, wakati huo wengi wataacha imani yao, nao watasalitiana kila mmoja na mwenzake na kuchukiana.
Endelea.
Watatokea manabii wengi wa uongo, nao watawadanganya watu wengi. Kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, upendo wa watu wengi utapoa.
Amen. Haifanyiki.
Does it not happen?
Hata kanisani kuna watu wanachukiana.
Even in the church, we have people who hate each other.
Kuna watu wanasema mabaya kuhusu wenzao.
There's some who talk evil against others.
Mpendwa, sisi ni dada na ndugu, lazima tusaidiane ili sote turithi ufalme wa mbinguni.
Brethren, we are sisters and brothers. We must help each other. For us to help
Haina haja ya kuumiza mwenzako.
there's no doubt to hurt somebody.
Itakufaidi nini?
What will it help you?
Itakufaidi nini ukimuumiza dada mwenzako?
Of what profit will you get?
Itakufaidi nini ukimuumiza ndugu mwenzako?
Of what profit will you get when you discourage to go back?
Ukimshusha moyo arudi nyuma, itakufaidi nini?
What will you benefit?
Sisi ni mwili mmoja wa Kristo.
We are one body of Christ.
Sisi sote ni mwili mmoja wa Kristo.
We are one body of the Christ.
Mmoja akipotea, mwelewe mrekebishe.
When one go get lost, please advise him or her.
Na wapendwa, ninarudia, rafiki ambaye anakupenda kwa moyo na anataka mrithi ufalme pamoja, atakukemea ukipotea,
I love you and the friend that loves you wholeheartedly, and he wants to inherit he will correct you.
atakurekebisha ukibadilika njia.
He will correct you if you go away.
Huyo ndio rafiki mzuri.
That is a good friend.
Rafiki ambaye anakupamba na mambo ya kukufurahisha na unaingia kwa shimo, huyo sio rafiki.
A person who enjoy you. That is not a friend.
Wamepotea kwa sababu ya marafiki.
Many have lost because of the friends.
Omba Mungu akupe hekima.
Pray God to give you.
Yesu anasema watasalitiana, wataumizana hizo nyakati.
Jesus said that they will betray each other. They will at that time.
Mstari wa 10 anasema nini?
Verse 10.
Mstari wa 11 anasema watasimama manabii wa uongo na kuwapoteza wengi.
And deceive many people.
Haitendeki leo,
That don't it happen now?
haitendeki leo.
Don't it happen now?
Hapa tunakufunza neno la imani,
We are teaching you the word of faith.
tunakufunza neno la imani na neno la maombi.
We are teaching you about the word of faith and the word of prayers.
Hatujafunza mtu yeyote kunywa maji ya mshumaa,
We haven't taught anybody to drink the water of candle.
hatujafunza mtu yeyote kunywa anointing,
We have not tell you to drink the anointing.
hatujafunza mtu yeyote kuamini kwa chumvi.
We have not teach you to pray in salt.
Hiyo itakuwa ni yako.
That it will be yours only.
Kwa maandiko sijaona mahali wamesema chukua anointing weka kwa chai ukunywe, ama weka kwa maji uogee.
I have not seen that take anointing and put in the tea and drink, or put in water and wash yourself with.
Kunayo mahali popote, I stand to be corrected.
Is there any place? Ninasimama kurekebisha.
Kuna mahali wamesema kwa maandiko chemsha mshumaa kunywa maji moto ya mshumaa ndio mapepo itoke kwa tumbo lako?
Is there
Sikia mpendwa, ni nyakati za mwisho.
listen, brethren, it's a terrible end time.
Binti mmoja akaniambia wanateseka leo kwa sababu ya upumbavu ya baba yao.
One lady told me they are suffering today because of the foolishness of their father.
Alileta mganga nyumbani,
He brought the magician at home.
mganga anakuja kutakasa boma na watoto.
The magician came to sanctify the home with children.
Mchana saa 10 wakaleta kichwa kondoo, walileta kondoo akachinja,
At that time, they brought the head of the sheep. They brought the sheep and was slaughtered.
wakachimba shimo, wamama wote walikuweko, watoto wote walikuweko, wakazika hiyo kondoo katikati ya compound ya boma,
They dug the hole. All ladies were there. All the children were there. They buried that sheep in the compound of the home.
na kabla ijazikwa, kila mtoto alikuwa anakalia kiti ya miguu tatu.
And if it was not buried,
Nasoma kila alichoniambia,
I'm saying what she told me.
walikuwa wanakaa kwa kiti ya miguu tatu
They were told to sit on that chair with three legs, small one.
kadogo hivi. Kila mtoto alichanjwa dawa, hata yeye alinionyesha walichanja hapa, wakachanja hapa, wakachanja mkono, wakachanja kifua,
Each and every child was tattooed. She also showed me. She was tattooed to the chest and the hands.
watoto wote.
All children.
Na ukimaliza kuchanja unatema mate kwa hiyo kichwa ndani ya shimo,
After tattooing, they spit to that head inside the hole.
na wakafunika.
And they covered it.
Ni nini kilikuwa kinafanyika?
What was it happen?
Nafsi za watoto hao, uhai uko wapi?
All the spirits.
Uhai wa mwanadamu uko wapi? Eh?
Where is the life of human being?
Uhai uko wapi? Kwa damu. Unaelewa?
Do you understand?
Uhai uko kwa damu.
There's life in the blood.
Sasa hiyo damu ilipatanishwa na ile damu ya kondoo, na wakaongeza mate, agano, na wakazikwa wote ndani ya shimo.
It was connected. And the blood of the sheep. And they added the saliva covenant. And they were all buried in that hole.
Baada ya mwezi mmoja, mama mmoja akakufa.
After 1 month, the mother died.
Alileta mganga kuprotect.
They brought the magician to protect.
Mganga alikuja kubeba kila kitu.
The magician came and collected everything.
Leo watoto hakuna ambaye ana ndoa,
Today, all children, there's no one who's married.
wamesoma, wana pesa, wana kazi, lakini hakuna ambaye amesimama kwa ndoa.
They are educated. They have money. They have work. But there's no one who's married.
Kuna mmoja alijitolea mpaka akanunua ng'ombe 8, anajioa, akanunua ng'ombe 8, akapatia kibaraka, peleka kwa jina yako.
There's one who married each other. He bought 8 cattle and gave the man, take it in my name.
Kibaraka huyo alipeleka,
That person took it, the husband.
akaheshimika huko.
He was honored.
Waliporudi waliwachana.
When he came back, they separated.
Mateso ya aina gani?
What kind of tormentation?
Simama kwa miguu yako, piga makofi tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana.
Be up on your feet. Clap to Jesus as we welcome the man of God.
Piga makofi tunapomkaribisha mtume.
As we welcome man of God.
Piga makofi tunapomkaribisha mtume.
Oh yes. As we welcome Apostle,
Neema inaweza kukupata.
it can get you.
Karibu sana.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mpaka leo hawa mabinti hawana ndoa.
Up to today, they don't have the marriage.
Ni nini kilifanyika?
What happened?
Udanganyifu wa dunia,
The deceiving of the world.
udanganyifu wa dunia ilisababisha familia hii mpaka leo hatima yao imeharibika.
The deceiving of the world. It made this family up to today, their destiny have been destroyed.
Wenye hekima ya kiroho
Those who are wise spiritually,
Mungu anawaongoza.
God is leading them.
Wenye hekima ya kiroho wanajua neno la Mungu.
Those who are wise in spirit, they know the word of God.
Neno la Mungu linakaa ndani mwao.
The word of God enters them.
Neno la Mungu linafanya kazi ndani mwao.
They work inside them.
Chochote kinachoenda kinyume na neno la Mungu hawapatani nalo.
Whatever that is going against the word of God, they are not in agreement. Amen.
Narudia, wenye hekima ya Mungu
I'm repeating. Those who are wise in the Lord, they follow the word of God.
wanafuata neno la Mungu. Chochote kinachofanywa kinyume na neno la Mungu hawafuatani nalo.
Whatever is being done against the word of God, they are in agreement with it.
Ina maana nini?
What does it mean?
Neno likae ndani mwako na ulitende hilo neno.
The word to see inside and do the word.
Wacha kubeba mambo kama mzigo. Have a word in you.
Kuwa na neno ndani mwako.
Amen.
Amen.
Katika nyakati hizi ni lazima ufahamu neno.
In this time, you must understand the word.
Yoyote anayotokea kama haambatani na neno, wewe jitoe huko.
Whoever that will come against the word, get away from that place.
Sio lazima ukae huko.
It's not a must that you stay there.
Kitu ambacho kimemaliza kanisa la leo, watu hawataki neno. Neno haliko ndani mwao, hawalitendi neno, hawalisomi neno.
The thing that has finished the church of today, they don't know the word. They are not reading the word.
Wanataka tu kuambiwa, naona ukienda ng'ambo, utaenda ng'ambo bila neno.
You are being told, just go. And you are not doing the word.
Yesu akauliza, ina faida gani upate dunia yote na ufalme wa Mungu upoteze?
Jesus asked, of what profit that you get the whole world and you lose the life of God?
Ina faida gani? Neno.
The word.
Nasoma andiko moja na tunakaribisha mtumishi wa Mungu.
I just read simple one verse, then we welcome man of God.
Hekima ya kwanza itakayokusaidia kushinda udanganyifu wa dunia hii,
To help to overcome the deceivement.
Mkristo lazima ajue neno la Mungu vizuri.
A Christian must know the word of God well.
Soma ile andiko na malizia.
Read this verse.
Zaburi 119
Psalms 119.
mstari wa 105. Psalms 119 verse 105.
Zaburi 119 mstari wa 105. Neno linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu. Nimeapa na nimethibitisha kwamba nitafuata sheria zako za haki. Nimeteseka sana, uhifadhi maisha yangu, ee Bwana, sawasawa na neno lako.
Neno lako ni nini?
Taa ya miguu na mwanga katika njia.
Na nini? Ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia.
The lamp of my feet and the light on the way.
Hilo neno litakuongoza.
That word will lead you.
Hilo neno litakurekebisha.
That word will correct you.
Hilo neno litakuelekeza.
The word will direct you.
Hata Yesu,
Even Jesus,
baada ya Yesu kubatizwa, alijazwa na Roho Mtakatifu.
after being baptized, he was filled with the Holy Spirit.
Hata Mungu akathibitisha kutoka mbinguni, akasema huyu ndio mwanangu.
Even God confirmed from the heaven and he said, "This is my son."
Yesu akaenda mlimani maombi.
Jesus went to the mountain to pray.
Shetani alimfuata Yesu mlimani.
Satan followed Jesus to the mountain.
Alishinda shetani kwa njia gani?
How did he overcome Satan?
Alikunja ngumi? Alichukua rungu?
He took the rod.
Alitumia nini?
What did he use?
Alitumia nini?
What did he use?
Una hilo neno ndani mwako?
Do you have that word inside you?
He challenged Satan and said, "It's written."
Lakini kanisa leo hakuna hata neno.
But today's church, they don't have the word.
Neno iko ndani mwao, preach it.
Ha, hubiri.
Yes, preach it.
Yes, hubiri.
Neno.
The word.
Utamshinda shetani kwa neno.
You will overcome Satan by the word.
Na ndio maana mwimbaji mmoja akaimba,
That's why one singer sang, we eat the word, we sing the word, we read the word.
tunakula neno, tunaimba neno, tunalisoma neno, kila kitu ni neno.
Everything's the word.
Una neno ndani mwako?
Do you have the word?
Ukiwa hauna neno ndani mwako, wewe unalinganishwa na nyumba ambayo imejengwa kwa udongo.
If you don't have the word inside you, you are compared with the house that was built in the soil.
Mafuriko yanapokuja yanabeba hiyo nyumba na kutupa.
When the storm comes, it carries that house away.
Ndio maana unapokutana na majaribu makali, kila kitu hakiendi, rafiki yako anakuambia tutafute msaada kwa mganga, Mungu atakupata ukijisaidia, na ukweli ulienda.
That's why when you find yourself in test, everything goes. Your friend tells you to go to the magician that it will help you. And surely you went.
Lakini walio na neno ndani mwao wanalinganishwa na nyumba ambayo imejengwa kwa mwamba.
But those who have the word are compared those houses that were built in the rock.
Mafuriko yanapokuja hayatatikisa, watasema imeandikwa.
When the storm comes, they will not shake it. They will say it's written.
Majaribu yapo, lakini bado Mungu atatuokoa.
Tormentation are there. But still God will save you.
Una neno?
Do you have the word?
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Praise Jesus.
Una neno?
Do you have the word?
Ni nyakati za mwisho, nyakati za hatari, tunahitaji hekima,
It's an end time. Terrible times. We need wisdom.
na hekima yenyewe tuwe werevu kama watoto wa nani?
And the same wisdom, we should be wise like children
Watoto wa nani? Na wapole
and humble like dove.
kama njiwa. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana.
Be up on your feet. Be up on your feet as we welcome man of God.
Simama kwa miguu yako, piga makofi, piga makofi tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana.
Oh yes, clap to Jesus. Clap to Jesus. As we welcome man of God.
Karibu, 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 piga makofi,
Oh yes, clap for him, for Jesus. Amen.
piga makofi yako dada.
Clap, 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 clap. Amen.
Salimia jirani yako, muuliza hapo.
Uh-huh.